Constitution and Reform Education Consortium. Kwa haraka haraka tu, Bwana Joshua, tumeona harakati nyingi zimeweza kufanywa na baadhi ya magavana. Je, unahisi hii ndio ishara ya mwamko mpya kwa hivi sasa?
Kwa utangulizi, hii serikali ya ukatuzi yenye ambayo tunaona saizi ni ya tatu tangu tupate katiba yetu ya mwaka wa 2010 na ile mpangilio ambayo umewekwa na wale magavana ambao walichaguliwa Agosti, sio kama ile utangulizi ya mwaka wa 2013 kwa sababu hiyo ilikuwa ni waanzilishi. Saizi wako na nafasi ya kusoma yale ambayo yalifanyika mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Saizi tunatarajia kwamba ile sheria ambayo imewekwa kwa ile mpangilio wa katiba yetu ifuatiliwe, kwa sababu saizi magavana wanaweka zile misingi ya serikali zao, na katika zile kaunti pia tuko na sehemu mbili ya utawala ambaye tuko na bunge ambayo inaitwa kwa maarufu county assemblies, na tuko na ile county executive, na tunaona magavana mbalimbali wamejaribu kutangaza zile nafasi za mawaziri ambaye sheria pia inasema hivyo, na tunaona katika sehemu mbalimbali kuna ile mjadala watu vile wangependelea wale mawaziri wawekwe, alafu watachukua hiyo, haitakuwa mwisho, watachukua katika kwenye bunge ya kaunti ili MCAs ama wale wawakilishi ama madiwani wajaribu kupitisha hayo majina. Lakini ya msingi ni kwamba hawa magavana walitoa ahadi kwa wapigaji kura ambazo zile zinaitwa manifesto. Lakini manifesto ni nzuri kwa kutumia kuomba ile kura, lakini sheria imewapatia mpangilio jinsi ya kuunda mipangilio ya maendeleo. Kuna ile plan ya miaka 5 ambayo zinaitwa CIDPs, County Integrated Development Plans, ambaye hiyo sasa ni kama mipango ambaye itakuwa inatekelezwa kwa muda wa miaka 5 na wale magavana, na baada ya kila mwaka watakuwa wanaona ile inaitwa annual development plans, na hiyo sasa wananchi pia watahusishwa kuweka ile inaitwa priorities, alafu pesa za umma ziweze kupangwa kuwekwa katika zile mikakati ambazo zimewekwa pale. Lakini la mwisho ni kwamba uchaguzi tu ilikuwa ni utangulizi kwa kuhusishwa kwa wananchi. Haimaanishi ya kwamba baada ya uchaguzi sasa tunawacha magavana na wale wawakilishi madiwani kufanya zile kazi zao. Sheria pia imetupatia nafasi ya kufanya zile kuhusika katika ile inaitwa public participation. Kuundwa kwa zile bajeti, kuwekwa katika ile mpangilio wa maendeleo. Sisi kama wananchi tunahusishwa, na itakuwa ni kinyume ya sheria wale ambao walichaguliwa waendeleshe hiyo mipango bila kuwahusisha wananchi. Na hata vile fedha itakuwa imetolewa kwa zile mipango ya maendeleo ama zile zinaitwa projects, wananchi pia bado wanahusisha kwa sababu hao ndio watasimamia katika zile sehemu ya grassroots.
Naam, Bwana Kiplagat, najua umeandikisha historia, manake sio wengi waliokuwa maspika wamebahatika kuwa maspika tena, na wameweza kuwa spika na watu wa Elgeyo Marakwet wamekuamini, wamekupa na wadhifa tena wa spika. Najua mna mkutano wa kongamano la maspika Mombasa, mnakwenda kukaa, lakini kwa yale ambayo mlipitia miaka iliyopita, mitano iliyopita, na hii hali ya mwanzo unavyoanza kwa magavana wengi, hususan wale ambao wamekuja kuchukua nafasi za wale ambao walimaliza ama wale ambao wakupata kura nyingi, zinakujengea picha gani? Ni kwamba tupo katika safari sahihi, tutaweza kuona matunda ya ugatuzi zaidi ya vile tuliweza kuona miaka 10 iliyopita, ama ni maneno tu ya mwanzo ambayo kimtazamo wako labda huenda katikati yake hizi juhudi zikafifia?
So mwanzo ningependa kushukuru sana wawakilishi wa mawadi kule kaunti ya Elgeyo Marakwet kwa kunipatia nafasi ya pili.
Naam.
Kufikia kiwango ya kwamba hatukufanya uchaguzi. Kile ambapo nasema kwamba nilichaguliwa unopposed bila kupingwa. Na hiyo ni kuonyesha kwamba kuna imani kubwa sana kwangu. Lakini hiyo haitoshi, ni kwamba pia nami nimejitwika majukumu mengi kuhakikisha kwamba hiyo imani imeweza kutekelezeka. Ningependa pia kushukuru watu wa kaunti hiyo kwa kunipatia hiyo jukumu na kuniamini ya kwamba mimi Kati ya watu wengi katika kaunti hiyo ninaweza kuchukua nafasi hiyo ili kuweza kusaidia hawa kuafikia malengo ya ugatuzi. Ya pili, nikiwa kwa muhula wangu wa pili, niko na experience kidogo kwa mtazamo ambao kaunti zimeendelezwa, na kwa sasa ambapo tunaendelea katika muhula mwingine, magavana wengi wanaingia kwa mara ya kwanza, wengine wanaendelea, na wote wako na muundo tofauti ya uongozi. Kati ya hizo miundo tunafaa tuangalie tuseme ni gani ambayo inafaa, ni gani haifai, ni gani inafaa kurekebishwa na ni gani ambayo kweli itatuletea matunda mema katika familia ya ugatuzi ama azimio yetu kama wananchi katika masuala ya ugatuzi. Wengi wameingia na mbwembe, unasikia watu wanapangwa katika mabarabara kujua ni nani aliandikwa vipi. Kuna magavana pia wametoa what they will call executive orders. Wanaingia siku ya kwanza wanasema hawataki kuona mtu fulani, nimefuta kazi huyu na huyu, nimechange mfumo, na ni haki yake kwa sababu amepewa jukumu na wananchi na nafasi yake kuonyesha uongozi wake. Jambo ambalo tu ningependa kusema ni kwamba kampeni na uongozi ni tofauti. Zile mbwembe na mshawasha za kampeni zinafaa ziishe wakati ambapo tunaingia katika maofisi kuhudumia wananchi. Tukishaingia kwa maofisi tunafaa tuzingatie zaidi ile maadili ambazo tunafaa tukiwa nazo kama viongozi, azua magavana ama hata maspika wa bunge. Kuna sheria ambazo zinaongoza jinsi ambavyo tunafaa kuongoza. Tuko na sheria ya County Governments Act, tuko na sheria ambazo zinahusiana na masuala ya kifedha, na tuko na mwenendo ile public service ambapo tunafaa kuongoza na kuweka structures ya uongozi katika county na county assembly. Ingekuwa vyema magavana ambao wanaingia mara ya kwanza hata kuzingatia mfano ambao wameona katika eneo ya kitaifa. Rais William Ruto wakati aliingia haujaona akifanya masuala ambazo tunaona katika kaunti zingine. In fact, a very good example, mfano mzuri zaidi mliona hata kabla atangaze ile majina ya mawaziri teule, alikuwa na mkutano wa faragha na mawaziri ambao waliondoka, wakaongea vyema, wakakunywa chai na wakatakiana mema. Hiyo ni kumaanisha kwamba unapopewa nafasi ya uongozi, maneno ya mshawaza na burudani huku na huku haifai
Lakini Kiplagat, tunajua hizo mbwembwe ndio wananchi wanapenda. Wakiona mbwembwe kama hizo wanajua sasa Kiplagat anafanya kazi.
kabisa. Ndiposa nimesema kwamba wakati wa kampeni maisha, ukitaka kufurahisha wananchi unaweza fanya hivyo, lakini muda wako utakapoisha utarealize ya kwamba kuna vitu chache sana ambazo ulifanya. Na ukitaka kuongoza kwa njia ya mbwembe, lazima usustain mbwembe kwa miaka yako yote ya uongozi, ambapo haiwezekani. Inafikia wakati ambapo uongozi unafaa kuanza na unaambia watu wa kwamba hii inafaa, hili halifai.
Naam, lakini kuna nitatumia kauli hiyo ya mbwembwe labda pengine kwa Eric kidogo kabla tuendelee. Na kama mbwembwe zinazaa matunda sizitumiwe. Kwa sababu kuna mmoja atasema kama kweli mbwembwe zipo, Rashidi ana mbwembwe, lakini mwisho wa kwisha mbwembwe hizo zinatuonyesha kwamba kuna wafanyikazi hewa katika kaunti. Mbwembwe hizo zinatuonyesha kwamba kuna ubadhirifu wa fedha. Mbwembwe zinatuonyesha kwamba kuna magari ambayo hayafanyi kazi, ile hali kila siku tunatoa pesa ya petroli na hali kadhalika. Je, ziendelee ama tuache mbwembwe alafu baadaye tupate ubadhirifu wa fedha katika kaunti?
Bahati mbaya, labda mtazamo wangu ni tofauti, mbwembwe hauna matunda yoyote kwa mtazamo wangu. Mimi nikipewa nafasi leo kama kiongozi wa kampuni fulani ama kaunti fulani, kazi yangu ya kwanza ni kupata ile tathmini, ni kupata the information vile ziko from all the departments. Unaweza kujua wafanyikazi iko vipi, unahusisha hata wale ambao wako na umaarufu zaidi katika eneo hilo wakufanyie audit, utumie zile information sasa ama ile maneno ambayo umepata kwa hiyo taarifa ili kuweza kufanya uamuzi. Na ukifanya uamuzi unahusisha the expert, watu ambao wako na tajriba kubwa zaidi katika masuala ya uongozi wa eneo hilo.
Sasa
Those things hautafanya kwa siku ya kwanza ukiingia ofisini.
tatizo ni kwamba usipofanya baada ya miaka 5 hurudi tena. Maanake wengi watasema kwamba Rashid alinyamaza, hakuna kitu alichofanya. Kwa hivyo inakuwa
Ni mtihani, lakini bila shaka kuna mengi utakuweza kuyazungumzia.
Yes.
Tutakuja tupate kauli pia vile vile Eric Kinaga ambaye tuko naye hapa ndani. Kiplagat anasema tufanyeni kazi, kampeni zishaisha, tuache mbwembwe, na kuna wengine wanasema mbwembwe ndio zimetuambia ukweli kuhusiana na yanayoendelea katika kaunti, na pia vile vile Joshua anasema lazima tuainishe majukumu yale ya baraza ama ya bunge la kaunti na pia vile vile uongozi katika kaunti ili tusigongane na wananchi wapate matunda. Tutarudi na mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.